Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bwana, mmepoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga. Mchezo ulikuwaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa salama katika mchezo huu, pia nawapongeza Yanga kwa kupata ushindi. Mchezo ulikuwa mzuri, sema tulipoteza umakini kidogo akatufunga goli. Kwa sababu unajua ukifanya makosa unafungwa. Kwa hiyo tulipoteza umakini, tulichoka kidogo, akatufunga goli.
Hamjawadharau Yanga kwa sababu amekuja na kikosi cha pili?
Hamna, tunawaheshimu kwa sababu Yanga ni timu kubwa, hawezi kumdharau mkubwa. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Yanga. Ndio maana tumeingia kwa attention sana, umeona tunalinda kwa sababu tunawaheshimu. Najua chochote inaweza katokea kwa sababu wana wachezaji experience tofauti na sisi. Kwa wachezaji ambao wanaweza kaamua matokeo muda wowote, ndio maana tulikuwa tunacheza kwa umakini.
Unacheza na wachezaji wakubwa ambao wengine wametoka mataifa tofauti tofauti. Kwako wewe ilikuwa na wakati mgumu, unakuwa na wakati gani kukabiliana na wachezaji kama kina Mukoko, Bangala ambao tayari wana profile kubwa?
Ndio maana nakwambia professional, muda wote anaweza kufanya chochote, na maana tunacheza kwa tahadhari kwa sababu mimi nafikiria so mchezaji mdogo na mimi naweza kusema mchezaji mkubwa kwa sababu tayari nishacheza national team, senior team. Kwa hiyo nafikiria wachezaji wote nawajua, na ndio maana nacheza na attention na naambia wenzangu chini kwamba tucheze kwa attention kwa sababu hawa ni professional. Muda wote wanaweza akafanya kitu chochote cha ajabu.
Wachezaji wengi wa Kizanzibari sasa hivi wanakuja kucheza Tanzania, ligi ya Tanzania ina pesa. Vipi kwa upande wako, hujafikiria kuja kucheza ligi ya Tanzania?
Bado ndoto hizo zipo. Sema kwenye mpira Mungu akujalie bahati sio kipaji. Sasa ukiwa na bahati kidogo Mwenyezi Mungu atakujalia, lakini kama huna bahati nafikiria hata kama unapiga kwenye meno bado utaendelea kukaa pale pale nyumbani. Nafikiria Mungu bado hajafungua riziki, akifungua riziki kila kitu Mungu akifungua riziki tutakuja kucheza kwa sababu mpira sasa hivi umefunguka sana na Wazanzibari wengi sana wanakuja wanaonekana huku sasa hivi.
Jina la Feisal Salum ndo linatawala hapa katika timu ya Yanga Afrika kwa wachezaji wazawa.
Sasa
Nyinyi kama Wazanzibari mnaposikia Feisal na mambo yake ambayo anafanya, unajisikiaje?
tunajivunia sana kwa sababu ni mchezaji ambaye katokea kwetu sisi hapa, tumemlea sisi wenyewe, tumempokea wenyewe, tumemlea wenyewe na katoka hapa hapa. Kwa hiyo tunajisikia fahari sana kwa sababu ni Mzanzibari mwenzetu na Mtanzania mwenzetu, na nafikiria anatuwakilisha pia Zanzibar akija huku, kwa sababu jina lake sasa hivi Tanzania limekuwa kubwa sana. Tofauti na kwetu sisi kule tunamchukulia mchezaji mkubwa, lakini kwetu sisi kwa sababu kwetu sisi kule wapo kina Fei wengi sana. Ndio maana kwetu sisi tunamheshimu tu Fei, najua professional, lakini kwa Tanzania sasa hivi ni mchezaji mkubwa sana Fei.
Una neno gani la kumwambia kuelekea kwenye msimu huu?
Asibweteke, endelee kupambana kwa sababu namba anayocheza ile pale juzi kati nilimwambia kwamba anaweza akawa hata mfungaji bora, yeye mwenyewe akashangaa. Kwa sababu tokea alipochezeshwa ile namba 10 anafunga magoli tofauti alipokuwa anachezeshwa chini. Kwa hiyo nilimwambia juzi kwamba unaweza ukawa mpaka mfungaji bora kama utacheza pale pale afu kama utakuwa unatumia zile nafasi ambazo anazipata.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.